Kwa matokeo dakika 90 zimekuwa bora zaidi kwa mpinzani wako, umeonekana kuwa bora katika safu ya ulinzi, lakini umeruhusu mabao matano. Wapi ulikwama hii leo katika mchezo huu?
Jambo la mwanzo ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, game tayari imeshakwisha na matokeo nimeyakubali, lakini kilichoniangusha zaidi tumefanya sabu, lakini zile sabu zimeshindwa ni kutimiza ni majukumu yake, ambapo tulikubaliana vizuri tukalinde kwenye njia za Yanga, lakini wale ni zile sabu ambapo nimezifanya pale zimeruhusu njia za Yanga kuwa wazi, ndio maana tumeruhusu goli nyingi.
Kocha, ubora wa Young Africans leo hii ulikuwa wapi hasa?
Ulifanya mabadiliko.
Bila shaka mliona ni kipindi cha mwanzo njia zao Yanga nilizibana hasa sehemu ni ya center, alafu na sehemu za wings zile ambapo ndo wanazitegemea sana ili wakapige nini zao ili mtu niamalizie. Ni kipindi cha mwanzo bila shaka tumeona tulizifunga zile njia, lakini ni matarajio yangu zile sababu ambapo nilizozifanya nilitegemea zaidi watauendeleza ni mwendelezo mzuri, lakini baada ya kuwaingiza hawakufanya ni majukumu yao na ndio maana wamegharimu timu yote.
Coach, dakika 45 za kwanza ulionekana umeingia vizuri sana, uliobana vizuri Yanga. Hassan Maulidi, Maka Edward walikuwa hawatoki mbele ya mabeki wawili wako wa Yanga. Ukaja ukafanya mabadiliko matatu ambayo yalikuja kugawanya timu katika pande mbili, ambako kulikuwa kuna mastraika wa mbele kina Lianga na nani walikuwa wanabaki mbele. Huoni pale ulijutia hayo mabadiliko yalikuumiza?
Na ndio maana nimeliongea mwanzo, yani zimeniumiza sababu ambapo nimezifanya mwanzo hazikutimiza ni majukumu yao. Yeah.
Mwalimu, shukrani.
Okay, asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.